Mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2025, siku nzuri kabisa ya Jumatano nzuri ambapo naamini watu wengi wameamka vizuri kabisa. Siku ya leo tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2025 ni siku nzuri kabisa ambayo watu wengi wanajipanga na michezo kadhaa ya ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Kumbuka siku tarehe 13 ligi kuu bara hapa nchini Tanzania inaendelea na mambo yanakuwa mazuri kama haya, lakini siku tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2025 kuna mchezo bora kabisa wa mnyama Simba dhidi ya Dodoma Jiji pale katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Baada ya mchezo wa Simba wa jana dhidi ya Tanzania Prison na mnyama Simba kuibuka na ushindi mabao 3-0, siku tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2025 mnyama Simba anarudi tena dimbani kukipiga na Dodoma Jiji, timu ya Max Maxime pale katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Cha kwanza ni kukumbusha kwa dhati kabisa ku comment, ku like na kushare, kusubscribe channel yetu ya Nteze Media. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo zinapita kupitia Nteze Media. Hii sauti ni ya Nteze Junior, lakini pia pita kwenye page ya Nteze Media TZ pale Instagram, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Mchezo jana ulikuwa mchezo bora kabisa, na sasa hivi timu ya Simba Sports inajipanga kuelekea mchezo tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2025 pale katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, siku ambayo itakuwa ni siku bora kabisa. Mnyama Simba anahitaji alama tatu muhimu kuhakikisha na anafikisha alama 50 kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kumbuka mchezo wa kwanza ulipigwa pale katika dimba la Jamhuri nani jijini Dodoma, na mnyama Simba aliibuka na ushindi bao 1-0, bao pekee lilofungwa na Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty, bao ambalo lilizua maneno mengi sana, maneno mengi kweli kweli. Na mchezo huo unakumbuka ulichezwa tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 pale Jamhuri mkoani Dodoma, na mnyama Simba kuibuka na ushindi bao 1-0, goli pekee kabisa la mkwaju wa penalty ulifungwa na Jean Charles Ahoua. Tusubiri tuone ongezeko la kikosi cha Simba Sports Club, Elie Mpanzu ndani, ambao mchezo wa kwanza hakuwepo, huo mchezo tarehe 15 tukuwepo. Lakini pia mabadiliko kadhaa bwana afanya coach Paul Davis kutokana na kukosekana kwa mchezaji muhimu kabisa, yes, Kibu Dennis, nafasi mchezo na Ladack Chasambi, kijana wa maajabu huyo, atafanya nini kwenye huo mchezo? Tusubiri tuone, japokuwa yes, Kibu Dennis ameanza mazoezi kadhaa mafupi na madogo kwa ajili ya kujiweka sawa zaidi kuelekea michezo inayokuja. Ikumbukwe mnyama Simba baada ya mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji atasafiri mpaka pale Ruangwa mkoani Lindi tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025 ukipiga na Namungo FC kwenye dimba la Ruangwa pale mkoani Lindi. Wauaji wa kusini wanafuata tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Mnyama Simba anahitaji alama tatu muhimu. Kwa hiyo mnyama Simba anahitaji alama tatu za Dodoma Jiji siku ya tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2025, japokuwa kuna taarifa ambazo tunazisubiri kupewa kutoka kwenye bodi ya ligi hapa nchini Tanzania, kwa sababu Dodoma Jiji ilipata ajali juzi kipindi wanaingia jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe Dodoma Jiji sasa wako jijini Dar es Salaam. Yes, tunasubiri tuone hiyo taarifa ambayo mnyama Simba ataipata kutoka huko katika bodi ya ligi kutokana na mchezo tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2025 dhidi ya Dodoma Jiji. Hii ni Nteze Media. Nteze Media muda wote akupa taarifa na pia inakwambia muda wote wewe ni wa kwetu na wa msingi kabisa, usijali na usikosee kupita Nteze Media. Nteze Media ni yako muda wote, na sisi tunafanya kazi bora kupitia Nje ya Box ya Nteze Media.